Mtu asiwatishe na mtu asiwauzie uoga. Mimi mwenyewe I come from one word with President William Samoei Ruto, na nasema one term. Msikuja hapa kutuambia mambo ya Njoroge, sijui Kamau, Kiplagat na nani. Pelekeni ujumbe, ground ni mbaya, ground ni mbaya, ground inasema harambee, harambee, Ruto must go. Wa maandamano wa ODM walikuwa wanaendanga maandamano, na kati ya watu 70, watu 60 ni maaskari. Hao ni maaskari wa baba, si maaskari wa serikali. Sisi vijana tunataka this time, tunaona ujanja ambayo inatumika hapa. They want to raise the amount of money huwa wanaallocatia Ministry of Security. Mnataka kupitisha hapo pesa because vijana tutashindwa kuambia security wa account hiyo pesa. Sisi tushawaona, tumewaonea 18. Hii nchi hatuna vita, hakuna mtu ambaye anapigana na mwenzake. We don't have external attack. Sisi vijana hatujaona hiyo. So hiyo pesa mnataka kupitisha hapo kwa docket of security, sisi tunawaangalia. Kipchumba Murkomen, umeshindwa na kazi. Actually President, we are urging you, kama inawezekana, before uende nyumbani 2027, anza kupeleka huyu Kipchumba Murkomen nyumbani. Bunge power. Mimi nilikuja hapa na the reason why I criticize government na the reason why nasemanga kila siku one term ni hii vitu ambaye rais anafanya. Mnaangalia wakati ambao vijana waliuawa hapa mbele ya parliament, hawakuongea, walinyamaza, wakaenda bunge pale na wakapiga makofi tu, wakati ile ambaye rais alikuwa ana reject that finance bill. Kwa nini hawakusikiza Wakenya mapema tukiwa kwa streets kabla mtu hata mmoja uawe? Hii 2027 youths we are going to register na tuko tayari. Wacha venye mnatuambia mtaregister wa Somalia. My friend, sisi youths in this country we are more than 15 million. Na sisi kwanza ndio tunalia, maana sisi ndio taxpayers wakubwa sana wa hii nchi. Wazee si wako nyumbani wanalima huko, wanalipa ushuru gani hapa hivi katika economy ya nchi? Ukiangalia mambo ambayo Natembeya anafukuzwa nayo, Natembeya ameanza tu kuuliza about haki ya mkulima. Anasema hao wakulima wetu wananyanyaswa sana, miwa yao inakaa karibu 3 months ndio watu walipwe, mnaanza kumraid na kumkimbiza hapa hivi. Huyu bwana Natembeya, ile kitu ambayo anauliza hii serikali, kwa nini bei ya mahindi iko chini? Hao wanaanza kutuambia kwamba ati bei ya fertilizer iko chini. Fertilizer yenyewe mulisikia ilitoka Russia na tuliuziwa na mtu ambaye alituuzia ni Linturi. Huyu Linturi mwenyewe amejiunga na Wamunyoro. We support Wamunyoro but we don't support leaders like Linturi. Sisi tuna support Wamunyoro kwa nini? Anatusaidia njia ya kutoa William Samoei Ruto kwa kiti. Wamunyoro si eti kwamba yeye ni choice, na kama katiba inamruhusu asimame, wacha asimame, ako na right. Na kama kuna mtu ambaye anapinga hiyo aende kotini. This time lazima kila mtu afuate sheria. Kipchumba Murkomen mwenyewe amesema everybody must follow the rule of law. So mkiangalia hizi mambo, hata Peter Salasya anafukuzwa, ni kijana tu ambaye amesimama anauliza accountability, ana question integrity ya president, integrity ya Wamunyoro, integrity ya Matiang'i. Ni kijana kama tu mimi nimesimama. He is trying to express leadership yake. This nation lazima tuishape, mpende msipende, lazima tushape. Hata mimi kuna watu ambayo wako karibu na rais, naona kwa mitandao wameanza kuniambia wacha kusema unatoka Sugoi, wacha kusema unatoka Uasin Gishu. Hiyo ni ukabila wanaanzisha. These people hawana siasa ingine apart from tribal card. I'm telling you, even Raila Amolo Odinga, vitu ambayo anafanya is all about dividing this country. Hajawahi taka kuongoza hii nchi. But this time 2027 vijana tunasema tunataka leader.
Tunasema mvua, mvua.
Unajua nikisema kuna mtu anataka nisema harambee, na mimi nikisemanga harambee ni kwamba ni mnasema one term. Nikimaliza.
Kwa sababu nikimaliza, unajua hii harambee is just a slogan kama kazi ni kazi ama dynasty na hustler. Si walikuja na dynasty na hustler? Yeye mwenyewe dynasty alijificha kwa dynasty. Uhuru Kenyatta mwenyewe alituambia semeni dynasty, semeni dynasty. Saa hizi kinatulamba. This time we are going to vote leaders. We are not going to vote these groups. Na mimi nataka nimalize kwa heshima ya hii bunge. Kama mko serious mnataka Rais William Samoei Ruto aende nyumbani, nataka tumalize tukisema harambee one term. Harambee! Harambee! Tukisema one term tunasema hata MCA ule wa Sugoi wa Rais William Samoei Ruto ambaye ni Tapsagoi Ward anastahili aende one time. Anaitwa Nicholas Bitok Rende, anastahili aende nyumbani, na ndio maana mimi nasema one term. MP Turbo constituency anaitwa Madam Sitienei Janet, lazima aende one term. Mandago ambaye mnajua vitu ambaye alifanya yeye mwenyewe, alisimama kwa kamera na akaconfirm kwa vijana, alituambia kwamba shida ya hii nchi ni Raila Amolo Odinga, Kenyatta, Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto, na alisema ya kwamba ile siku vijana tutasema waende nyumbani, shida yetu itaisha. So harambee one time, mtu asiwatishe na mtu asiwauzie uoga. Mimi mwenyewe I come from one word with President William Samoei Ruto na nasema one term. Msikuja hapa kutuambia mambo ya Njoroge, sijui Kamau, Kiplagat na nani. This time round, Mr. Speaker, as I wind up, Mr. Speaker, unajua hao watu wanapenda siasa ya kutuambia eti Raila Amolo Odinga anapeana direction, William Samoei Ruto anapeana direction, eti sijui Kalonzo anapeana direction. This time round, vijana, we are going to register. Tunaenda kuchukua kura.
Kweli kabisa.
Kitu ambaye sisi tutakuwa tunaangalia 2027 ni transmission. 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 Ile saa ile tutaona rais ako mbele, lazima atatuambia kwamba nani amempigia kura. Kwa sababu vijana sisi tumechoka na hii regime. Hii Kenya kwisha inatupeleka wapi? Vijana hakuna kazi ambayo wanaandikwa. Kazi yao tu ni kuzunguka hapa na SUVs na maaskari wanazunguka. Hata hapa najua mko. Mimi nimefanya na nyinyi kazi mahali. I know mko hapa. Pelekeni ujumbe. Ground ni mbaya. Ground ni mbaya. Ground inasema harambee. Harambee. Ruto must go.
Mimi nasema hivi, Njoroge is my friend. Na mimi nasema hivi, vyenye alisema ati ile kura yetu haina maana. You know, this thing we are used to them. Na kuambiwa kura yako haina maana ni kuuziwa uoga. Ikifika ile siku useme, hata kuna mtu alisema kupiga kura ni ovyo. Mimi nataka kuwaambia these are fallacy stories. Ni narrative created by NIS ya kukuambia hata ukipiga kura Ruto ataiba. Kama kura ingekuwa ikiibiwa 2022 ingeibiwa. Si ni kweli? Ruto angekuwa president, ingeibiwa in favor of Bamba, si ni kweli? Lakini haikuibiwa. Haikuibiwa. So wakati unakuja hapa unasikiza ati kura itaibiwa, sijui nini, huyu anakupotosha. Huyu anakupotosha. We enda chukua hiyo kura, enda upige. Wacha iibiwe sasa kama umepiga. And there will be no one to steal your vote. Hawezi. The difference haitakuwa ati ni kura 200, hapana, itakuwa mingi. Na nikiendelea niseme hivi. Nimeona matamshi ikitamkwa wakati rais alikuwa huko Western, mbunge wa Webuye West, rais akiwa pale alisimama na akasema there is a certain region wataiweka kwa baridi for the next 100 years, na akaitaja pale Central Kenya. Si ni kweli? Rais hakuongea, lakini wakati tunaona ati juu ameambiwa wakiiba uchaguzi Mambo ya 2007 inaweza jirudia, wanaanza kusema mara huyu, mara yule, mara nini. Wacha nikuambie, huwezi chukua kitu ya mtu kwa nguvu alafu huyo mtu anyamaze na akuangalie. Hiyo haiwezekani, kusema ukweli. Na as Kenyans tumekasirika ya kutosha. Ni vile sasa watu wametulia kidogo, lakini si kusema hiyo uchungu yote, hii wizi yote inaendelea, hatuoni, bado tunaiona. Alafu wameanza kuarrest mtu kama gavana Natembeya, wanaacha mwizi hapa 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 Nairobi, wanaenda kuendea Natembeya. Kwani wezi hatuwajui? All the way from here to Western unaenda kutafuta mwizi uko umemwacha Nairobi. Kwani hatuoni wale ni wezi? Nilikuja hapa na nikawaambia after the Mlima visit kuna magavana rais alisema lazima wafanywe abracadabra. Wa kwanza alikuwa Kang'ata, NIS ikamwambia huyu ukiguza itachomeka. Wa pili alikuwa Kimani Wamatangi. Wa tatu alikuwa Natembeya. Wakati alikuwa huko si ali question mambo ya SHA mbele ya rais, ndio? Walikuwa wafurushwe. Wa nne alikuwa Badilisha, sababu akiwa pale Nyandarua bado kulikuwa na heckling. Wa nne alikuwa Cecily Mbarire, Embu County, na mtakuja kuamini wakikuja kutimuliwa, wewe utaona wataambiwa wameimba. Hakuna kitu ya mtu wameiba, ni mambo ambayo yaliendelea pale, mambo ambayo yaliendelea wakati rais alikuwa pale, lazima wavurugwe na mtaona Natembeya hajaiba kitu ya mtu, hakuna wezi, tunawajua wezi, tunawajua. Nairobi County tunaiona, garbage collection has become a menace in this city, na ndio iko na ile pesa mingi sana kwa kaunti zote Kenya hii. Hakuna kazi inafanyika hapa, si ni kweli? Wacha saa hii kunyesha kidogo tu, kufunge kila pahali, mtu akae pahali ako, kabla kukinyesha tu 30 minutes kumejaa, drainage imefunga, alafu mnaenda kutafuta mwizi Trans Nzoia. Ah, you people joke a lot. Nikiendelea niseme, it has come to our attention that youth or Gen Zs from Mount Kenya, Central Region and the larger Mount Kenya region, wakiapply for identification cards hazitoki haraka kama kule kwingine. Utakuja kusema ile ukweli yako Isaac. Isaac, you will come to say your truth here. Okay? Wewe hujakuja hujatoka kwetu na hujui mambo ya kwetu. Thank you, Mr. Speaker. Mimi nasema hivi. We are equal as Kenyans. Kama ID ina take 21 days, it will be like that across the board to all counties. Si ati wale wanapata hawapati. Hao vijana bado wanataka hizo ID. Na mimi nasema kwa viongozi ambao wewe umechaguliwa, hata kama unakampenia hii serikali, hata kama unaunga mkono hii serikali, waambie hapa wanafanya makosa. Peeni watu ID kila eneo bila ubaguzi.
Nauta 10.